Yes. Yeah, ninasikia tena wamekula pesa ya El Nino. Eh, imekuwa postponed. Wamesema next year. Na unajua tulikuwa tumetenga pesa ya kujitayarisha.
Excuse me, teacher.
Mpaka gunboot tulikuwa tumenunua sana na raincoats.
Excuse me.
I will call you back. Okay. Yes, Kafengo.
Mwalimu, ulikuwa umepotea sana, tulikuwa tumekumiss.
Hmm?
Eh, tulikuwa tumekumiss.
Mimi sitaki kumisiwa na criminal like you. For every other person, and he deserves to miss me or she deserves to miss me, but not you.
Mwalimu, but ni juu kwa classes nini hatukuwa tunasoma, you see.
I was busy making money.
E dey smoke igbo.
Tulikuwa huko Ministry of Education, tulikuwa unajua KCSE inakuja next week but one.
Yes.
Sisi ndio tulikuwa we are designing the KCSE.
Unaweza.
Yeah, the KCSE sisi ndio tumeiandika and it is very easy. It is very easy.
Yes.
You are going to pass.
Yes.
I mean, people are going to pass, those who are serious.
Even me.
No. You.
Yes.
Those questions zenye nimeset hapo na ni zile tumekuwa tu tukisoma. Vitu tu zenye tu nimekuwa nikifunza kwa darasa ndio niliset. But najua niliset nikijua utaanguka.
Yes.
E dey smoke igbo.
Hmm?
Yes.
If you don't read the question and understand, nimeweka a lot of tricks.
Yes.
Nimeweka a lot of tricks. Kwanza kwa karatasi ya history, mimi ndio nilidesign hiyo karatasi ya history.
Yes.
The paper that you are going to do, paper 1 and 2, I'm the one who set those questions.
Yes. Yes. It is a luck for me.
It can never be. But I know people like Akina Elizabeth, people like Akina John are going to pass that paper. They are going to get everything, if not everything.
Yes.
Yeah.
Ah, yeah.
I'm telling you for nini. And let me tell you, Kafengo.
Yes.
Wewe anza kuwa prepared. Mimi vile hiyo mtihani na vile tuliona imesetiwa.
Yes.
Start, we anza kununua jembe, anza kununua hoe. Anza kununua wheelbarrow.
Yes.
Si umesikia El Nino ikuji?
Yes.
Eh?
Yes.
Anza kununua gunboot kwa sababu mjengo lazima utajenga.
Baba, nini niko napanga nikimaliza shule ni yeye nifanye packages driving, mwalimu.
Eh?
Yes.
What packages?
Hmm?
Everybody, even my granddaughter sahi anajua computer. Si sahi si ile wakati ya mtu angelinga na computer packages.
Yes.
Umesikia watu wakienda huku nje wanasema ati mimi niko na computer packages. That is not something to be proud about.
Yes.
Everybody knows how to control a computer.
Yes.
My granddaughter can drive my son's car.
Yes.
My granddaughter anajua. Sasa tunatuambia tunaenda driving. Driving, what are you going to drive? Wewe unajua mimi I learned driving hiyo time wakati ukiambia mtu umefanya driving, that time ulikuwa unaheshimika sana kwa kijiji.
Yes.
In fact ukienda saa hii driving, everybody else can drive.
Yes.
Hmm?
Alafu mwalimu nilisikia.
Wewe kuendesha utaendesha labda kwa choo. Tena hata unafanya driving uendeshe wapi? Who can employ you? Wewe mwenyewe una gari yako.
Yes.
Can never be, eh?
Mwalimu, tena nilisikia NEC walikuondoa ndio nini?
Hmm?
Nilisikia tu fununu wa huko kwa NEC.
Hata wewe uko na hiyo rumors and nini?
Yes.
Niliona huko wamenieka huko.
Yes.
Wananieka kila mahali at Nairobi Gossip at I have been disqualified. At I have been teaching for 20 years at without experience.
Yes. Yes.
At hey. You see, ni watu ambao wako na uchungu na mimi. They have seen I'm getting successful. How can I be have teach 20 years na nimefunza mpaka engineers, pilots, daktari wamekuwa successful.
Yes.
Alafu wanasema ati mimi siku graduate.
Yes.
Ati mimi ni dropout. Do I look like I'm a dropout?
Yes.
Huh?
Yes.
I look like I'm a dropout.
Mwalimu, lakini
Even you are saying I look like I'm a dropout.
no.
Myself, I look like I'm a dropout. Let's go to the office.
No, mwalimu.
Let's go.
Mwalimu, lakini si lakini si ni venye watu.
Let's go to the office, kijana. Me, I look like I'm a dropout. Me. Tadora.